Tumekuwa na safari ndefu sana ya kumtafuta dada yetu. Yamekuwa mambo mazito sana kwetu, kwa sababu tumetembea kila wakati kutoka hiyo siku ya tarehe 14 ambapo ripoti ilitufikia kwamba mwanetu hapatikani na haonekani. Hajarudi kwenye kikao chake, haonekani kwenye biashara yake, haonekani nyumbani, hajaenda hata ushago. Juu hata kama ni mtu wa kutoroka anaweza kimbia nyumbani. Kama hakuja kwetu nyumbani, ako wapi? Kwa hivyo, yes, mwito wetu ni DCI na idara zote za serikali ambazo zinahusika na uchunguzi na upelelezi waendelee na wahakikishe kwamba hili jambo limefanywa harahara, kwa sababu tuko na shida sana ya wazazi wetu, na hata sisi tunajumuika hapa karibu kila siku. Hatuwezi hata kwenda kufungua kazi zetu, na inafaa tujenge taifa, lakini hatuwezi enda. Kama mmoja wetu hapatikani, tunaenda kazini kufanya kazi gani?
Alikuwa kama miaka ngapi?
Alikuwa na umri wa miaka 47. Yes, 47 years.
Ako na familia
Ako na familia, ako na watoto wawili ambao ni wasichana mapacha, na bwana yake ndiye huyu ako hapa pahali nimesimama.
Kwa majina naitwa Joseph Maina, mkaaji wa Pipeline. Susan ni bibi yangu. Alitoka saa 3:30 akielekea shamba yenye wanafanyanga hapo PCA Pipeline. Kutoka hapo alikuwa aende soko Eastleigh. Tuliachana mzuri kama kawaida. Juu hiyo siku mimi sikuwa naenda kazi. Tulipoachana akaenda shamba. Alipoenda shamba akamaliza, kutoka hapo akaenda Eastleigh soko. Alipofika soko kwa saa 8 nilimpigia simu kumuuliza kama amenunua vitu kama anarudi saa hii, juu alikuwa ameanika nguo. Nikamuuliza kama kuna mtu anaweza kuwa anamnunulia nguo, akaniambia ako Eastleigh anarudi. Sasa vyenye tuliongea mimi nikajua anarudi. Hata nguo zenye alikuwa ameacha mimi ndiye nilimwanulia hiyo siku. Okay, kutoka hapo mimi sikuwa nampigia simu tena juu nilikuwa nafikiria anarudi. Huwa anaingia kwa nyumba masaa saa 3:30 hivi, masaa ya usiku. Hapo ndio nilimpigia simu saa 4. Kutoka hapo alikuwa mteja. Kutoka hapo alikuwa mteja, nikafikiria kwenye nitaenda kumuuliza. Kuna rafiki yake anakuaga kwa hiyo nyumba yenye tunakaa. Juu sikuwa na simu ya mwenye alikuwa ameacha kazini. Nikafikiria nimuombe simu, namba ya simu, anieleze kama anaweza kuwa amejua kwenye Susan yuko. Akanipea, yani huyo mwenye nilimpigia, yani nilikuwa nataka anipee namba kumuuliza, kumpigia mlango, kumbishia mlango, hakuwa amesikia, alikuwa amelala juu ilikuwa masaa saa 5. Although, wacha nirudie kidogo. Although hiyo saa niona simpati, mimi nilienda kazini pale penye anakuanga. Nikaangalia kama amefunga kazi, nikaona hayuko. Nikarudi nyumba, ndio nilikuja nikaomba huyo namba. Although alikuwa amelala sana, nikaamua wacha nimuulize asubuhi yake. Juu sikuwa na mtu mwingine naweza niomba namba nipigie mwenye alikuwa ameacha kazini. Sasa penye saa 11 asubuhi ndio nilienda huko tena kwa hiyo rafiki ya huyo bibi yangu, akanipea hiyo namba. Tukapigia huyu, ndio nilimuuliza, Mama Alice, mbona hakukuja jana? Huyu akaniuliza, hakukuja, mimi nilikuwa nafikiria amekuja kwa nyumba. Hey, hapo ndio nilishtuka, nikaanza kwenda. Yaani nikaanza kupigia huyu sasa. Yaani nikaanza kumuuliza, nikafikiria sasa hapa ni twende tumtafute. Tumtafute kwenye yako. Ndio tulitoka hapo tukaenda Eastleigh na huyu tukaandikisha, kwanza tulienda kwa maduka, tukazunguka huko, tukazunguka huko kumtafuta, tukiuliza kwenye kama amepatikana, tukaambiwa yeye alikuwa hapa. Hata kuna mama mwingine huko Eastleigh tuliambiwa alikula naye lunch. Kutoka hapo tukaenda kwa posti ingine iko hapo BBS.
Tukauliza, tukaambiwa hapa hamwezi andikisha, muende muandikishe kwenye mnakaa. Tukaenda Kwale. Kutoka hapo ndio tulienda Kwale, tukapewa OB number. Kupewa OB number, sasa ndio tulifuatilia tukaona wacha tuende huko Embakasi tulipoti pia. Ndio tulikuja tukaandikisha na tukaambia wanafuatilia hiyo maneno. Sasa kutoka hapo tumekuwa tukikuja hapa tukaambiwa wanafuatilia tu mambo ya data ati si haitoki. Sasa hiyo ndio tunashindwa, mbona mambo ya data ya hii simu haitoki tu. Sasa tunafuatilia tu tunafuatilia tu, lakini sasa wanatuambia wako in progress. Hiyo ilikuwa ya shamba kwenye tulikuwa tunataka kuconfirm kama kuna issue walikuwa na watu wa shamba. Ndio tulikuwa tumeendea huko.
Kuna simu.
Kuna simu nilipokea ni jana, si leo. Ilipigwa jana nikaambiwa alikuwa na deni amekopa. Sasa hiyo deni, although hiyo deni ilikuwa ya hiyo pesa yenye alikuwa hawa chama ameniambia alikuwa analipa vizuri, hawana issue naye. Alikopa last year November. Kuna simu zenye tulikuwa tunatumiwa, yani tunapigiwa na watu wa social media. Sasa wenye wanatuambia wengine ni wakora juu walikuwa wanatuelekeza huko Westland, wanatuambia kuna mama anaonekana huko, lakini yeye si yeye. Huyo alikuwa mwenda wazimu na Susan hakuwa mwenda wazimu. Sasa watu wengi huwa wanatupotosha sana juu wengine wanatuambia mambo kama hiyo.
Mnaomba nini ifanyike?
Sasa tunaomba tu arudi, hakuna kitu kingine. Tunaomba tu arudi.
Susan ni mtu wa family.
Susan ni mama mzuri, hata venye tumekaa karibu na yeye miaka 23. Na venye tumekaa sisi hatujai kosana isipokuwa ile ya familia, lakini hiyo huwa tunasuluhisha. Sasa hata watoto wetu wako shule, wako college, ni watoto wakubwa. Sasa hatujai kuwa na hiyo shida ya kufurugana, sijaiona.
Kukosekana kwa Susan wewe mwenyewe binafsi na watoto kumekuathiri namna gani?
Imeniathiri sana, hata watoto wangu huwa wanalia sana, na hiyo kitu inaniumiza kwa roho. Wakiuliza mama, baba, kwani mama alienda wapi? Hiyo kitu inaniumiza.
Labda kwa wale ambao wanaweza kuwa na yeye ama wanaweza kumuona, wanaweza ambia aje?
Mwenye anaweza kuwa naye please, namwambia tu muashirie tu, hata kama amekukosea, hiyo mambo tutaweza suluhisha tu, hiyo mambo ya kuweka mtu hiyo wiki 2 ni mingi sana. Muashirie, muashirie tafadhali.
Aha, I'm Virginia Njoroge. Hapa tuko Embakasi. We are on the search mission of our sister who went missing on 14th of Wednesday. On this fateful day, Susan went to Eastleigh. Okay, let me start like this. On 13th, Tuesday, aliniambia on Wednesday nimshikie kazi, ataenda chama, then aende soko. On Wednesday, I did as she requested, nikamfungulia kazi na nika carry on with the day. Around 12:54 akanipigia simu akiwa Eastleigh, akaniuliza about a certain trouser that was running out of stock and needed to be restocked. Nikamwambia sizes zile zimebaki. Then at 12:55 she called again. That's a minute after the first call. Akaniambia there was a client alikuwa anataka vest. Akaniambia so and so akikujia vest umwambie sikupata, and that's all. Hiyo ndo call yenye tuliongea na yeye ya mwisho. Me, I carried on the day as usual. Around 2:26, 2:27, 2:28, I missed her call. On calling her back at 2:32, akakuwa kwa mteja. Me, I thought on Wednesdays yeye akienda chama alafu aende soko huwa harudi kazini. Mi ndo huwa nakaa the whole day. I thought maybe alikuwa anataka kuniambia kama kawaida I'm back na nimeenda kwa nyumba 'cause ana stay tu karibu. Nika carry on with the day until 9:30, nikafunga kazi. On the following day, Thursday morning, the husband called. Ndo akaniuliza, "Did Susan come to the shop yesterday?" Nikamwambia no, Susan hakukuja kwa shop. Akaniambia then Susan hakurudi home. From there nikamwambia Now what do we do? And the last call tuliongea naye alikuwa Eastleigh. I advised him itabidi tuende Eastleigh, tuulize Eastleigh kama kuna mwenye alimuona akiwa Eastleigh, because it's unusual for her phone to go off. So I was worried. Tukaenda by 8 tulikuwa Eastleigh, tukazunguka, we asked around na for real, for sure she was there. She was seen, she shopped, but after there sisi hatujui what happened because hakurudi home. Then after that tukaenda Pumwani police post, tukaripot. Though hawakutuandikia, wakatuambia, wakatuuliza naishi wapi, nikamwambia Kware. Akasema you have to go back to Kware, tuandikishe, tupewe OB from Kware. Then from Kware we were directed to Embakasi. And before going to Kware, I informed the cousins, the sisters. So by the time tulikuwa tunakuja Embakasi, the relatives wao wengine walikuwa washafika. So from there tukakuja Embakasi, tukapeana ripoti. So from there I can say it has been on and off.
Tangu siku hiyo mmepata habari yoyote kumuhusu?
Yeah. Not that I can rely on. Ni ile tu una post social media, mtu anakuambia hivi hivi, so you know about social media. Mnaenda mnazunguka. I can say tumezunguka according to, unajua sasa venye tu repost social media ndo watu wanawambia ameonekana place and so, so and so. So sisi imekuwa ni kutoka hapa kwenda kuzunguka, kutafuta, kurudi, then come back to Embakasi. Embakasi we needed at least watupe data na wakasema ati data is not yet out. So we have been following up on data, coming in, going back home.